Meseji za Mbowe akisaka makomando wa JWTZ zasomwa mahakamani. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV. Jumbe fupi za maneno yani message zinazodaiwa kuwa za mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na baadhi ya washtakiwa wenzake katika kesi ya ugaidi inayowakabili zimesomwa kwenye Mahakama Kuu Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Hii ni jijini Dar es Salaam. Meseji hizo zinazodaiwa kutumwa katika mitandao ya kijamii ya Telegram na WhatsApp zimesomwa leo Jumanne tarehe 18 Januari 2022 na mchunguzi wa kitengo cha uchunguzi wa kisayansi cha Jeshi la Polisi Inspector Innocent Ndowo wakati akitoa ushahidi wake mahakamani hapo mbele ya Jaji Joachim Tiganga. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine katika kesi hiyo yenye mashtaka ya ugaidi waliokuwa makomando wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ Halfani Hassan Bwire, Adam Kasekwa na Mohamed Abdilali Ngwenya. Shahidi huyo wa 10 wa Jamhuri amesoma meseji hizo baada ya kukabidhi mahakamani hapo taarifa za uchunguzi wa kisayansi za simu aliyoufanya kwenye simu zinazodaiwa kuwa za kina Mbowe. Akiongozwa na wakili wa serikali mwandamizi Pius Hila, Inspekta Ndowo alianza kusoma mawasiliano yanayodaiwa kufanyika kati ya Julai hadi Agosti mwaka 2020 katika mtandao wa Telegram kati ya namba inayodaiwa kuwa ya Mbowe ya 0719 93 33 86 na 0754 61 25 na 18 inayodaiwa kuwa ya Dennis Urio. Kwa mujibu wa ushahidi wa Inspekta Ndowo, meseji hizo zinaonesha namba za Mbowe alizotumia kuwasiliana na Urio kwa ajili ya kumtafutia watu wa kumfanyia kazi pamoja na namna alivyotumia fedha za kufanikisha zoezi hilo. Ushahidi uliowahi kuletwa mahakamani hapo na Jamhuri unadai kuwa Mbowe alimuomba Urio amtafutie waliokuwa makomando wa JWTZ kwa ajili ya kumsaidia kupanga njama za vitendo vya kigaidi, ambapo inadaiwa alitoa zaidi ya 600,000 kufadhili mipango hiyo. Inspekta Ndowo alisoma mawasiliano hayo kama ifuatavyo. Kuanzia tarehe 20 Julai mwaka 2020 muda wa saa 1 asubuhi, mmiliki wa kielelezo hiki Urio kupitia akaunti ya Telegram alipokea ujumbe kutoka kwa mmiliki wa Telegram ambayo ni ya namba ya Free, yani Mbowe. Ujumbe unasema, na nukuu hapa: "Kaka, wale mtu tatu au nne ni muhimu sana na siku zimekwisha." Mwisho wa kunukuu. Inspekta Ndowo aliendelea kusoma akidai siku hiyo hiyo Free alipiga simu kwa kielelezo hicho, yani Urio, wakaongea sekunde 54. Mnamo siku hiyo hiyo saa 1 asubuhi wakaongea duration, yani kipindi ya sekunde 55. Tarehe 20 Julai mwaka 2020 muda wa saa 2 asubuhi kupitia Telegram, Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free ambao unasomeka, na nukuu hapa: "Bro, kuna members wawili hadi sasa. Mmoja yuko Tunduma anafanya kazi katika kampuni inayosafirisha magari nje ya nchi na mmoja anafanya kazi zake." Mwisho wa kunukuu. Tarehe 20 Julai mwaka 2020 muda wa saa 2 asubuhi, Urio anadaiwa kutuma message na nukuu, "Sio salama sana, niwezeshe." Mwisho wa kunukuu. Tarehe hiyo hiyo kuna ujumbe kutoka kwa Urio kwenda kwa Free uliosomeka, na nukuu, "Kikubwa ilikuwa hizo shughuli wanazofanya waziache, sasa hivi waje waelekezwe." Mwisho wa kunukuu. Inspekta Ndowo aliendelea kusoma meseji hizo akidai siku hiyo hiyo saa 2 asubuhi Free alituma ujumbe katika kielelezo hicho, yani Urio, unaosema hivi, na nukuu hapa: "Hao wawili kwa kuanzia sio mbaya, wanaweza kuelekezwa kuwa na mimi full time. Wamekwambia wanataka nini na una maoni gani?" Mwisho wa kunukuu. Saa 2 asubuhi Free alituma tena ujumbe uliosomeka, na nukuu hapa: "Sema tu kaka, nitasemaje?"
Mwisho wa kunukuu. Inspekta Ndowo alidai siku hiyo hiyo muda wa saa 2 asubuhi Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free unaosomeka hivi, na nukuu hapa: mmoja kazaliwa mwaka 1984 na mwingine mwaka 1986. Mwisho wa kunukuu. Kwa mujibu wa Inspekta Ndowo, siku hiyo hiyo asubuhi Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free unaosema hivi, na nukuu: naomba unitumie nauli kumobilize kwenda nao Moro. Mwisho wa kunukuu. Ambapo Free alijibu akidai, na nukuu, no problem kaka, kiasi gani na kwa simu ipi? Mwisho wa kunukuu. Urio alijibu ujumbe huo akisema, na nukuu, 500,000. Ambapo Free alijibu akisema, na nukuu, sawa kaka, tayari. Inspekta Ndowo aliendelea kusoma akidai Urio alimtumia Free ujumbe uliosomeka, na nukuu, nashukuru nimeupata, nitakupa majibu jioni. Mwisho wa kunukuu. Urio alituma tena message kwa Free iliyosomeka, na nukuu, usiwe unatumia namba binafsi kutuma pesa, tumia wakala au wasaidizi wako. Mwisho wa kunukuu. Ambapo Free alijibu, na nukuu, okay. Mwisho wa kunukuu. Inspekta Ndowo anadai kuwa kesho yake tarehe 21 Julai mwaka 2020 muda wa saa 5 asubuhi Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free unaosomeka, na nukuu, shikamoo bro, habari ya kuamka. Mwisho wa kunukuu. Kisha akatuma tena, na nukuu, jamaa anayefanya kazi yard ameshafika, ninafanya mazungumzo naye. Mwisho wa kunukuu. Shahidi huyo wa Jamhuri amedai siku hiyo hiyo Urio alituma ujumbe mwingine kwenda kwa Free uliosomeka hivi, na nukuu, yule wa Tunduma yuko njiani anakaribia kufika Moro, ila nina maswali wanayouliza kuhusu utawala, malazi yatakuwaje pamoja na mshahara wao. Mwisho wa kunukuu. Siku hiyo hiyo ya tarehe 21 Julai mwaka 2020 muda wa saa 2 jioni, Inspekta Ndowo anadai Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free ukisema hivi, na nukuu, mkuu. Mwisho wa kunukuu. Kesho yake tarehe 22 Julai 2020 alimtumia tena message, na nukuu, mkuu shikamoo, habari ya asubuhi. Mwisho wa kunukuu. Alituma tena, na nukuu, vipi maendeleo ya mgonjwa wako? Mwisho wa kunukuu. Urio alimtumia tena Free ujumbe, na nukuu, shikamoo mkuu, vijana wako tayari, tunasubiri maelekezo yako, nimekutana nao wote wako, niko nao na wako tayari kwa kazi. Mwisho wa kunukuu. Siku hiyo hiyo Urio alimtumia ujumbe Free akisema, na nukuu, naomba unipe utaratibu wao. Mwisho wa kunukuu. Ambapo Free alimjibu akisema, na nukuu, naendelea vizuri kaka. Mwisho wa kunukuu. Inspekta Ndowo aliendelea kusoma meseji hizo akidai Urio alituma meseji, na nukuu, wamekuja da, naomba uwatumie nauli na wapi watakapofikia. Mwisho wa kunukuu. Inspekta Ndowo amedai tarehe 22 Julai mwaka 2020 Free alituma ujumbe kwa Urio unaosomeka, na nukuu, kwa maana ya shilingi ngapi? Mwisho wa kunukuu. Kisha akatuma tena, na nukuu, tutakuwa na safari ya kwenda Hai leo usiku au kesho asubuhi. Mwisho wa kunukuu. Shahidi huyo wa Jamhuri amedai kuwa siku hiyo hiyo Urio alituma ujumbe kwenda kwa Free uliosema, na nukuu, nauli na pesa ya kula 200,000 kwa wote wawili, hakuna shida, wako tayari. Mwisho wa kunukuu. Free anadaiwa kujibu ujumbe huo akisema, na nukuu, natuma kwa namba gani? Mwisho wa kunukuu. Urio alijibu akidai, na nukuu, 0787 55 52 00. Mwisho wa kunukuu. Free alimjibu akisema, na nukuu, ni namba ya nani? Mwisho wa kunukuu. Urio alijibu akisema, na nukuu, namba yangu. Mwisho wa kunukuu. Baadaye Urio alimtumia ujumbe Free uliosema, na nukuu, niliwatumia juzi, lakini wewe usitumie namba yako. Mwisho wa kunukuu. Free akajibu, na nukuu, okay. Mwisho wa kunukuu. Inspekta Ndowo amedai kuwa siku hiyo hiyo Free alituma ujumbe mwingine uliosema, na nukuu, Wakiwa raundi Mlandizi watumie WhatsApp. Wapo na basi gani? Wanafika Dar es Salaam saa ngapi? Nitatuma gari kuwapokea Ubungo. Mwisho wa kunukuu. Urio alimtumia ujumbe Free uliodai na nukuu, niwape namba gani ili muweze kuwasiliana ya WhatsApp? Mwisho wa kunukuu. Baadaye akatuma tena na nukuu, bado vijana wako safarini. Mwisho wa kunukuu. Ambapo Free akajibu, namba ninayotumia fedha ni ya dereva wangu, wamtafute yeye, yeye ndiye mwenyeji atakayewapokea. Mwisho wa kunukuu. Urio akajibu na nukuu, okay, sawa, nitumie hiyo namba ya driver. Mwisho wa kunukuu. Kisha akatuma tena na nukuu, tayari na shukuru nimepata. Mwisho wa kunukuu. Inadaiwa kuwa Free alituma ujumbe na nukuu, namba iliyotuma fedha. Mwisho wa kunukuu. Ambapo Urio akajibu na nukuu, nashukuru nimeelewa, nitawapa hiyo namba. Mwisho wa kunukuu. Mbowe alijibu na nukuu, hope wameondoka. Mwisho wa kunukuu. Siku hiyo hiyo muda wa saa 12 jioni, Urio alituma ujumbe na nukuu, ya tayari wameshaondoka, wanakaribia Ruvu sasa. Mwisho wa kunukuu. Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, kwa mujibu wa anayetoa maelezo hapo, amefika Mlandizi. Sasa anaendelea kutoa ushahidi wake. Fuatilia MwanaHALISI TV ili uweze kupata mwendelezo wa kile kinachotolewa kama ushahidi mahakamani. Mbowe na wenzake wanakabiliwa na mashtaka 6 ya ugaidi, ikiwemo ya kupanga njama za ugaidi, kudhuru viongozi wa serikali akiwemo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya. Pia wanadaiwa kutaka kulipua vituo vya mafuta na maeneo yenye mikusanyiko ya watu ili kuonesha serikali imeshindwa kuelekea uchaguzi mkuu wa 2020. Mimi ni Kelvin Nyorobi na hii ni MwanaHALISI TV.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.